Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam.
Salama.
Hapana, sio salama kabisa.
Kwa nini ndugu yangu nasema sio salama?
Kama mmemruhusu Zelensky na kichwa chake kibovu aweze kuishambulia Urusi ndani ya Urusi, makombora yake nini, mifumo ya ulinzi kutokea nchi gani ile?
Kuna mifumo ya ulinzi ya aina mifumo ya kauli hii alizungumza Emmanuel Macron. Kwa wale ambao wanatufuatilia katika chambuzi zetu, nilishawahi kuzungumza kwamba Macron mara nyingi huwa anaongea kama mropokaji, lakini anachokuwa anaongea ndicho ambacho mara nyingi nimeshuhudia mimi kimekwenda kufanyika. Alizungumza juu ya kwamba inatakiwa jeshi la Ukraine liongezewe, lipewe sapoti, lakini mwisho wa siku ni kwamba jeshi la Ukraine lilikuwa limepigika vibaya mno, na hii ni baada tu ya mji wa Avdiivka kuchukuliwa. Basi mwisho wa siku Emmanuel Macron akasema kwamba inabidi Ukraine ipewe sapoti, inabidi Ukraine iongezewe wanajeshi, inabidi kila mwanachama wa taifa la Ulaya nikimaanisha NATO basi aweze kujitolea wanajeshi 2000 ili basi Ukraine iweze kupewa sapoti wanajeshi. Mataifa mengi ya Ulaya yalipinga mpango huo kwamba swala hili haliwezekani, ni swala gumu mno, tutamchokoza Urusi, sio vizuri. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tukaona kwa kimya kimya, chini kwa chini, tukaona Ukraine imepelekewa wanajeshi na ndio mwisho wa siku tukaona wazi kabisa kwamba Ukraine akaweza kuvamia mji wa Kursk ama mkoa wa Kursk, ambapo mpaka sasa hivi ninavyozungumza bado Ukraine ipo ndani ya mkoa wa Kursk kwa mara ya kwanza katika historia. Mwalimu, utakumbuka kwamba ni miaka 80 imepita tangu Adolf Hitler aweze kuvamia taifa la Urusi, na ndio mtu pekee ambaye aliweza kuvamia taifa la Urusi wa mwisho. Baada ya hapo hakuna nchi yote ile ambayo imeweza kuvamia Urusi isipokuwa Volodymyr Zelensky ndio alivamia Urusi tarehe 6 mwezi wa 8 kama sikosei, mwaka huu mwaka 2024, na mpaka hivi ninavyozungumza bado Zelensky yuko ndani ya Urusi. Utajiuliza Mwakilembe, kwa akili yako tu ya kawaida kwamba Zelensky alipata wapi nguvu ya kuweza kuingia ndani ya Urusi? Alipata wapi nguvu Zelensky wanajeshi wa kuweza kuwapeleka ndani ya Urusi wakati nchi yake ile wanajeshi wameisha, hali ni ngumu, atumia nguvu kubwa sana kutafuta vijana ili waweze kwenda vitani. Alipata wapi wanajeshi? Na taarifa hizi utakumbuka ya kwamba Marekani alisema alikuwa adui kama Zelensky angeweza kuvamia Urusi, alikuwa adui. Umoja wa Ulaya wakasema na pia alikuwa adui kama Zelensky angeweza kuvamia Urusi. Maana ni kwamba chini kwa chini mipango ilikuwa inafanyika ili Zelensky aweze kuvamia Urusi, ili kuweza kumlazimisha Urusi basi aweze kuja mezani, waweze kuzungumza kwamba wewe umevamia majimbo yangu na mimi nimevamia majimbo yako, kwa hiyo tuingie mezani tuzungumze, tuweze kuyamaliza. Lakini bado anasema kwamba yeye hawezi kubali na atahakikisha kwamba anaweza kumuondoa Zelensky ndani ya ardhi ya Urusi. Lakini utakumbuka tu kwamba mwaka huu Mwakilembe, kwa kuwakumbusha tu wapenzi watazamaji wafahamu kwa mwaka huu peke yake umekuwa ni mwaka mafanikio makubwa sana kwa upande wa Vladimir Putin, lakini umekuwa ni mwaka ambao Urusi imeshambuliwa sana sana sana. Imeshambuliwa sana, lakini sio kwa njia ya makombora, ni kwa njia ya drones mbalimbali. Kumbuka asilimia karibia 50 ya vita hivi kati ya Urusi na Ukraine vimetawaliwa na drones, vimetawaliwa na makombora. Sasa Urusi yeye anapiga makombora upande wa Ukraine, lakini ifahamike tu kwamba Urusi imeadhibiwa vibaya mno. Sasa hizi hatua baada ya Urusi tarehe 24 nadhani mwezi wa 9 mpaka tarehe 1 mwezi wa 10, tarehe 25 4 mwezi wa 8 mpaka tarehe 29 mwezi wa 8, utakumbuka Urusi imetumia nguvu kubwa sana, imetumia ndege za kivita, imetumia makombora ya masafa marefu ambayo ni ballistic missiles kutoka Irani. Mikoa karibia 20 ya Ukraine ilipigika vibaya mno. Nadhani hatua hiyo ikamtia wasiwasi ya kwamba sasa kama Urusi itaendelea hivi na Ukraine amezuiliwa, kwamba kama Urusi ana haki, Urusi ana haki ya kuiponda Ukraine, ya kuimaliza Ukraine, ya kuichakaza Ukraine, lakini Ukraine hana haki ya kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu na mifumo ya ulinzi ambayo alikuwa amepewa. Na Ukraine tuliona Mwakilembe, baada ya matukio yale, baada ya tarehe mwezi wa 8 mpaka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 10, ilibidi Ukraine aanze kampeni upya, aanze kampeni upya.
ya kuweza basi kuomba msaada. Akaenda Umoja wa Ulaya kule akaomba aruhusiwe basi kushambulia ardhi ya Urusi. Kama hiyo haitoshi, akamaliza hapo akaenda mpaka kuonana na Papa, akaongea na Papa, tujue alizungumza nini. Kama hiyo haitoshi, Zelensky akaenda mpaka Marekani akaonana na Joseph Biden, akaenda akaonana pia na Donald Trump. Kipindi hicho bado hata uchaguzi mkuu hujafanyika ndani ya Marekani. Yote hiyo ni kuihimiza serikali ya Marekani ili iweze basi kuruhusu Ukraine iweze kushambulia Urusi kwa kutumiwa iweze kushambulia Urusi kutumia mifumo yake ya ulinzi ambayo anayo. Lakini ifahamike tu ya kwamba mpaka hapo Umoja wa Ulaya wao walibunge wa Umoja wa Ulaya walikubali kwamba Zelensky aruhusiwe kushambulia Urusi kutumia mifumo yake ya ulinzi, lakini Marekani alikataa kwamba Marekani alikuwa amempa Zelensky kibali cha kushambulia umbali wa kilomita tu 150, kilomita tu 200 labda, lakini sio katika ardhi ya Urusi. Na hivi ninavyozungumza Mwakilembe ni kwamba taarifa kubwa duniani ni kwamba Marekani, Joseph Biden ameiruhusu Ukraine iweze kushambulia mipaka ama ardhi ya Urusi. Ndio habari kubwa duniani mpaka sasa. Ukraine ameruhusiwa na Umoja wa Ulaya, naibu katibu mkuu wa NATO amepongeza hatua hiyo. Ufaransa, Uingereza, Ujerumani amepongeza hatua hiyo ya kuweza kumruhusu Ukraine ili aweze kuitembezea kichapo sasa, kutembezea kichapo ardhi ya Urusi. Sasa sijui itakuwaje. Je, Zelensky ataangalia tu maghala ya silaha au atapiga na majengo? Kumbuka makombora yale sio kawaida, yanashusha majengo. Mwakilembe sasa hivi unakuendelea, ujiandae kusikia majengo yameshushwa. Jiandae kusikia majengo yameporomoshwa, majengo yameharibiwa, watu wa 10 wamekufa, 20 wamekufa. Jiandae kusikia taarifa ndani ya ardhi ya Urusi, ndani ya ardhi ya Urusi. Sababu kumbuka, mkuki kwa nguruwe, si unajua Mwakilembe kwa binadamu huwa ni mchungu. Kama Urusi ana haki ya kuipiga Ukraine anavyotaka yeye kwa miaka miwili kwenda miaka mitatu, ameipiga na makombora ya kila aina, makombora si ya karibu kariba, makombora si ya Kazari, si Fatah zile kutoka huko Irani ameipiga. Na jana tu peke yake ametumia mpaka ndege ya kivita ya zamani kabisa. Ndege ya kivita ya zamani kabisa ni ndege ambayo inaitwa Tu-16. Hii ni ndege ya Urusi inayosema Tupolev. Moja ya ndege hatari ya kivita ametumia kushambulia Ukraine. Nakumbuka mabomu yale, makombora yale ambayo ni balastiki, bomu moja bilioni 30, bilioni 20, bilioni 40, bomu moja tu, yani kombora moja tu, tani 1, tani 2, tani 300, tani 3, tani 700, tani 1, tani 2, tani 3, kilo 700, kilo 900. Hilo ni bomu moja tu. Sasa kumbuka Ukraine imechimbwa sana, imeharibiwa sana. Sasa hoja ni kwamba kwa nini Ukraine yeye azuiliwe kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora kama hayo, na Urusi anaruhusiwa? Ni kwa sababu pengine walikuwa wanaogopa au tunaogopa tukimruhusu Ukraine aipige Urusi na makombora, huenda Urusi akachanganyikiwa, Urusi huenda akachafukwa, Urusi huenda akatumia nyuklia, au mgogoro huu utakuwa mkubwa zaidi, tusimfanye Urusi awe na hasira hivi na hivi. Lakini Urusi anapiga Ukraine, anapiga kila kukicha. Kwa hiyo Mwakilembe, ni wazi kwamba Joseph Biden hana cha kupoteza, na muda wake umekwisha isha, na anajitahidi sana kukamilisha ahadi zake ambazo ni mwahidi Zelensky, na anajitahidi sana kufanya kila liwezekanalo kuhakikisha kwamba Zelensky mwaka 2025 aendelee na vita. Kumbuka tu punde tu siku ya uchaguzi baada ya Trump kutangazwa kama mshindi wa uchaguzi mkuu nchini Marekani dhidi ya Harris Kamala, Joseph Biden alitoa bilioni 6 ya dola za Kimarekani zikatoa chap chap kwenda nchini Ukraine. Na hivi ninavyozungumza tayari ameshamruhusu Zelensky aishambulia Urusi, na huenda ndani ya siku mbele, ndani ya mwezi huu peke yake, huenda maamuzi mengi sana yakafanyika ili kumsaidia Zelensky. Sababu kumbuka Trump haaminiki kama je, Trump ataweza kweli kuisaidia Ukraine, na tunafahamu kwamba Trump hawezi. Kwa hiyo mwalimu, kuna maswali machache tu hapa kwa wapenzi watazamaji, na nataka niwasomee na wao pia huko waliko wataamua wao, watajibu wao wenyewe, lakini pia sisi tutakuja kuyajibu kwa wakati mwingine. Mwakilembe, uko tayari?
Nakusikiliza.
Sio unanisikiliza, uko tayari?
Nakusikiliza. Sasa utayari wa nini tena? Kwani mimi ndo nayepigana vita, we vipi?
Sasa si wa maswali haya. Okay. Kwa hiyo wewe hutaki kuwa tayari. Sasa Mwakilembe, kuna hoja hapa inasema hivi, Baada sasa ya Marekani kuiruhusu Ukraine kupiga Urusi.
Eh.
Kumbuka sasa bado kwanza Ukraine yuko ndani ya Urusi, watu wafahamu hilo, na vita vitakushangaza, na adui amepata nguvu na hauwezi kuwa bora wakati wote, Mwakilembe.
Mhm.
Sasa kuna taarifa hapa.
Mhm.
Kumbuka Ukraine na mifumo ya ulinzi kama sikosei ni mitano, na mfumo wa ulinzi wa Taurus kutoka Ujerumani unapiga huo kilomita nadhani mpaka 400 mpaka 500.
Mhm. Mm. Mhm.
Kuna mfumo wa ulinzi wa Storm Shadow kutoka Uingereza unabonda pia huo vibaya, unabonda vibaya mno.
Ndio.
Kuna mfumo wa ulinzi pia wa Patriot ambao uko ndani ya ardhi ya Ukraine. Hapo tunafahamu mifumo ya ulinzi mingi imeharibiwa vibaya mno. Kuna mfumo wa ulinzi wa HIMARS, kuna mfumo wa ulinzi wa ATACMS ambao umeingia ndani ya Ukraine nadhani mwaka huu.
Mhm.
Mifumo ya ulinzi ambayo Zelensky ana mifumo mingine midogo midogo.
Mhm.
Sasa kuna hoja inakuja hapa ya msingi kabisa, Mwakilembe, kwamba je, na napenda pia wanaukuu wa Mwafrika na wale wanaotufuatilia katika chaneli yetu ya Historia ya Dunia wajibu ya maswali.
Aha. Mm.
Je, Ukraine itaweza pambana na Urusi bila msaada wa Marekani?
Mhm.
Sababu kumbuka Trump hatumwamini sana, kichwa kile ni kichwa cha mwenda wazimu, hatabiriki.
Yes. Mm.
Lakini cha ajabu ni kwamba Vladimir Putin alipoulizwa uko tayari kufanya kazi na nani, akasema oh, mimi niko tayari kufanya kazi na Joe Biden. Lakini Joe Biden ndo anayemuumiza Vladimir Putin. Kwa wakati mwingine unayemdharau ndo huyo anakuja kukumaliza.
Mm. Mhm.
Anakuja kukumaliza. Akasema Trump atabiriki, lakini kumbuka kwamba Trump ndio huyo anataka asaidie vita viishe, lakini Biden anataka vita viendelee.
Mm.
Mwalimu wa Mungu, je, NATO wanaweza simama peke yao bila Marekani? Swali ambalo tunatakiwa tujiulize.
Mhm.
Hivi majuzi hapa wametishia kwamba kama Marekani hata isaidia Ukraine, wao wanaweza kusaidia Ukraine. Je, wataweza?
Mhm.
Lakini tunavyofahamu tunakoelekea kwa mbeleni, Umoja wa Ulaya utapunguza kumtegemea Marekani kwa asilimia kubwa. Lazima ujifunze kupitia makosa. Kuvunjika kwa uhusiano wa Marekani na Ulaya, je, kunaweza pelekea Ulaya na Urusi zikaungana? Kifupi ni kwamba hichi kitu hakiwezekani.
Mhm.
Hichi kitu hakiwezekani kabisa, na kuvunjika kwa uhusiano wa Marekani na Umoja wa Ulaya ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mhm.
Labda ndugu wapenzi wasikilizaji tutatuambia inawezekana vipi? Lakini Mwakilembe anakuja kwenye swali lingine.
Mhm.
Huenda 2025 misaada ya kijeshi kutoka Marekani kwenda Ukraine ikasitishwa.
Mm.
Japo mimi hapa siamini sana, lakini huenda ikasitishwa kwa muda fulani. Lakini inasitishwa katika mazingira gani? Trump atakuwa amejenga, atakuwa ni ugomvi kati ya Umoja wa Ulaya na Trump. Kumbuka lengo kubwa la Trump, anataka eti Zelensky akubali yale majimbo yawe sehemu ya Urusi. Yaani Trump anataka yani amani ipatikane kwa Zelensky kuachia majimbo, kumwachia Urusi. Hivi inaingia akilini kweli hiyo? Hivi Trump hapa ni akili yake yeye au ni akili ya nani? Inaingia kweli akilini Mwakilembe hapa?
Inaingia.
Inaingia akilini kwamba yani kwamba wewe miaka yote hiyo, yani Marekani imetumia karibia bilioni 200 dola za Kimarekani kuisupport Ukraine.
Eh.
Watu wamekufa, ardhi imechukuliwa, uchumi umeyumba, mambo hayaeleweki. Alafu leo kirahisi rahisi tu kwamba nani Zelensky akubali kwamba Zelensky, unajua bwana Putin ni mdeni, ni hatari sana, Putin huyu atakumaliza, unajua Putin ashikiki, akamatiki. Kwa hiyo tunakuomba bwana, tunakuomba ndugu yetu Zelensky, kubali yale majimbo yao yawe sehemu ya Urusi. Hiyo inakuwa ni akili au ni matope? Ndio kitu ambacho Umoja wa Ulaya.
Sasa swali, ngoja we Mpoki.
Naam.
Ngoja swali linakuja hapo hapo. Kwa asikubali watu hao waliokufa waendelee kufa wengine zaidi.
Mwalimu, nakwambia hivi, majimbo yamechukuliwa,
Eh. Sawa. Trump ameona
mji wa Twinki umeenda,
Trump ameona
mji wa Avdiivka umeenda, mji wa New York umeenda, mji wa Klinki umeenda, mji wa Donetsk umeenda, Donbas imeenda, yote. Unakubalije wewe?
Sawa, sasa Trump si ameona kuwa bado hata huyu kijana akiendelea kupigana bado uwezo wa kurudisha hana. Ndio maana anaona kuliko sasa, maana bado ataitegemea Marekani ili endelee.
Kwa hiyo wewe unaitetea Urusi, wewe unaitetea Urusi.
Na wewe pia unaitetea Marekani.
Kwa hiyo wewe umeamua kuitetea Urusi, si ndio?
Mimi mbona inajulikana mimi ni Urusi moja kwa moja ese.
Kwa hiyo wewe unaona bora Urusi achukue majimbo ya Ukraine, si ndio?
Kabisa kwa 100% naungana na Trump.
Kwa anachokifanya Urusi, anachokifanya Urusi kuchukua majimbo ya Ukraine, wewe unaona ni sawa, si ndio?
Kabisa.
Haya, sawa bana.
Ehe.
Haya ndugu yangu, kwa hiyo ndio hivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo ukiangalia kiundani zaidi ni kwamba sasa hii akili ya Trump ni kwamba anataka eti majimbo yaende tu ili kuwe na amani, kwamba bora basi wewe chukua watoto wangu, wewe ni mbabe sana, chukua watoto wangu nenda nao, mimi sitaki vita na wewe. Yaani unakubali watoto wako wachukuliwe na adui yako kisa unataka amani. Ni akili Makilembe au ni madudu? Kwa hiyo Makilembe, hizi hatua ambazo Trump anajaribu kutufundisha sisi ndio kitu ambacho Umoja wa Ulaya hawataki. Umoja wa Ulaya hawataki kumwachia, yani hawataki kukubali, yani hawataki kuamini ya kwamba Urusi anaweza akawashinda vita, hawataki.
Sawa bwana, ninakushukuru.
Haya,
Asante.
haya.